Naitwa Abdalla Shabani maarufu Dullah Mbabe, ni bondia ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Leo hii nipo viwanja vya Mnazi Mmoja hapa nikifanya medical check up dhidi ya chini ya JWTZ. Mimi nashauri wa Tanzania wote na wadau tufike hapa tucheki afya, tujue mwenendo wetu, tunatokea wapi, tunaelekea wapi. Hapa utapimwa pressure, urefu, ufupi, uzito wako na kadhalika. Huduma ni nzuri kwamba unajua wanajeshi sisi tukipokuwa mtaani huko tunakuwa tunaogopa, yani kwamba tunaogopa wanajeshi, lakini kiukweli siku ya leo nimefika hapa, huduma ni nzuri, ni kwamba wanakupokea kwa haki zote, yani kwamba wanakupa huduma sahihi. Mimi nitakwambia mpaka hivi sasa hapa majibu amenipa daktari na ni afande, niko vizuri kwa ajili ya kuelekea tarehe 26 mwezi wa 12 pale Next Door Masaki. Mzaramo Kalonga, vilongwa vivo, vitendo vivo, yafile munu, yasigale munu. Tilipu hii nimetreni sio kupigana bali ni kuua. Tukutane tarehe 26 mwezi wa 12.
Kwa majina naitwa Tony Rashidi. Siku ya tarehe 9 Disemba nimekuja hapa katika kambi ya kijeshi kuja kucheki afya na nashukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri kwa ajili ya kujiandaa na pambano la tarehe 26 mwezi wa 12 pale Next Door Arena. So tukutane pale, kazi kazi. Huduma ni nzuri sana na nimefurahia, huduma ni nzuri yani kiukweli.
Kwa majina anaitwa Ismaili Isaac Galiatano, ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Leo katika maadhimisho ya 9 Disemba nimeshiriki hapa zoezi la upimaji afya katika viwanja vya Mnazi Mmoja ambavyo vinatolewa na chini ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Kuna vipimo karibia vyote vinapatikana hapa: pima macho, masikio, pua, koo, damu, sukari, pressure na vinginevyo. Nimeangalia afya yangu, nipo vizuri, afya yangu ni njema kabisa, inaridhisha. Nipo tayari kwa ajili ya kuingia ulingoni tarehe 26 na nahakikishia washabiki wangu na Watanzania kwa ujumla kwamba tutafanya vizuri, afya yetu ipo vizuri, ufiti tayari ushaingia. Siku ya tarehe 26 unaenda kucheza mechi pale. Mje kwa wingi, muangalie burudani, muangalie michezo mizuri, tufunge pamoja mwaka.
Naitwa Isa na Mpepeche, ni bondia. Nimekuja leo hapa 9 Disemba kuja kupima vipimo vyangu vyote vya afya, nimekuja kupima uzito, nimekuja kupima pressure, nimekuja kupima nini HIV hapa. Niko vizuri. Na mechi tarehe 26 mwezi huu hapo ndani ya Next Door Masaki. Na nitafanya vizuri, watu waje kwa wingi, waje kwa mimi nafanya nini siku hiyo. Au bwana, niko vizuri. Pia nipata huduma na kwa JWTZ, wamenipokea vizuri, wamenihudumia vizuri. Ya, niko vizuri, yani kazi kazi.
Ni moja ya shughuli za huduma za kijamii ambazo jeshi linawapa wananchi bure katika kusherehekea sherehe za uhuru wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama jeshi tuliona ni vyema tusherehekee uhuru kwa kufanya baadhi ya shughuli muhimu za huduma za jamii kwa wananchi ambazo zinatolewa bure kama mnavyoona. Sisi lengo letu kufikia watu wengi iwezekanavyo, kwa sababu vifaa tunavyo na watendaji tunao. Kwa hiyo kadri watakavyojitokeza, na nia na lengo hasa ni kutaka kusaidia wananchi. Kuna kwa mfano sasa hivi kuna magonjwa yasiyoambukiza ambayo wengi kidogo tunasema yalisahaulika, kama mashinikizo la damu, ugonjwa wa kisukari, matatizo ya macho. Ndo hayo unayoona tunadili zaidi nayo, kwa sababu yamekuja kuonekana sasa ni tishio kuliko hata magonjwa ya kuambukiza. Wengi sasa hivi wanakufa na kansa, wengi sasa hivi wanakufa na ugonjwa wa kisukari, wengi wanapata matatizo ya macho. Kwa hiyo ndo tunataka at least watu waelewe, kwa sababu kama mnavyojua Mtanzania hana utamaduni wa kujipima kila miezi 6 kama wazungu na nini. Kwa hiyo unakuja kukuta mtu anakuja hospitali akiwa anaumwa, lakini kumbe hii inawapa alert kwamba tunaweza tukamgundua kwamba wewe ulikuwa na tatizo hili, lakini nilikuwa najua, nakwambia nilikuwa sijui, basi sasa tunataka kuendelea na matibabu.